Ishafika saba sasa, tunakungojea, imebaki miezi 2 tu, hebu siku sogea, tuna shauku na bashasha ya kukupokea, sio mimi na mama yako tu, na bibi anakuombea. Imani yangu inanituma, unanisikia baba yo, baba yoyo, na furaha yangu dongo kumung'unya anapobugia mama yoyo, mama yoyo. Dalili wazi wazi kuwa muda ushatawakar, natamani useme zawadi, ila acha ninunue vigari. Oh, kuna shangazi kibiti kwa mzee Kikari, ukiota meno ataleta viazi, ule mihogo uwe ngangali, ule mihogo uwe ngangali. Kwanza nitakupa jina gani? Talala, talala. Kwanza karibu duniani baba, kwetu furahi sio kifani, ila kuna mengi duniani baba.
Kwa furaha nilionayo ngechinja ng'ombe kwa tambiko, ila baba yako wezo sina, pokea uji kwa kijiko, pokea mwanangu. Tena wape na habari waropokaji wapambe, weni wangu walali wasijezani vya nyage mvua kote, wanadamu mioyo ya matope, kitukano mwiko usiogope, jikaze mwana wa Dangote.
Dunia ni mafuriko,
Oh, simuone
kimasomaso simuone,
mwenye jicho la chuki asimuone mwana.
Kimasomaso simuone,
Oh, simuone mwenye roho mbaya wasimuone.
kimasomaso simuone, Kimasomaso simuone.
Saringisha tumbo ringa, sabebi ringa, waonyeshe ringa, wadolishie ringa, saringisha tumbo ringa, ringa sasa, oh baby ringa, waosho na sitoa ringa, asa wadolishie ringa, wakuone jina gani?
Kwanza nitakupa jina gani? Kwanza karibu duniani baba,
Oh, karibu baba, kwetu ni furaha,
kwetu furahi sio kifani, ni furaha, ila kuna mengi duniani baba. Yo, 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 baba, ayo, yo.
Lona mnema mwanangu,
Ayoyo kwa baby shower,
urafiki kwa ndugu zangu,
ayoyo kwa baby shower,
Furaha na uzazi wangu,
ayoyo kwa baby shower,
naringaringa na mwanangu.
Ayoyo kwa baby shower, ayoyo kwa baby shower, ayoyo kwa baby shower.
In my life, Mbele zako hatuko watakatifu, kwa hiyo tunasema utusamee dhambi zetu zote. Kwa hiyo wakati Mungu, tunaomba mkono wako iweze kufika nafasi hii, uweze kutuongoza mwanzo mpaka mwisho. Kila pepo ya shetani yenye inaweza kuya kujitukuza tunaikemea katika jina la Yesu. Anja nasi na umalize nasi kupitia jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Unaweza kaa. Ya leo ni siku ya furaha sana, na asante kuya kusherehekea hii siku na dada yetu na kaka yetu kutayarisha ujio wa mtoto mwenye iko na kuya. So leo okay. Mbona nyewe wote mnanyamaza, hamfurahi? Mbona sione furaha? Ah, mwanje piga kwa mikono tuone. Sawa, asante. Mimi nakuwa mtu wa fujo sana, wa mingi wanaweza niona wasema mimi nakuwa mpole lakini nakuwa wa fujo sana. Kwa hiyo saa hii tunatayarisha, tuko najitayarisha kukuya kwa prince wetu, ngisi mnaona ni mtoto kiana. So, huko mwenye anajua siku yenye atazaliwa? Kutosha kwa mama yake na baba yake, munyie wote.
Wewe.
Okay. Bimoya hapa, mimi najua mila ya kwetu Dayton. Sasa hapa kuko mila tofauti na zile tunafanyia Dayton. Ndio wako naniambia ya kufanya. So, bali niambia niulize huko mwenye anajua siku ama jina ya mtoto mtarajiwa? Ah, kutosha mo mama na dada yake, kama dada yake yuko hapa na anajua.
I don't know.
You don't know? Okay.
I'm guessing.
Okay. Kama it's a guesswork.
It is a guess. No.
Yeye haiko. Okay.
That's not fair.
Muwe wako hapa. Mwanawezi jua jina ya mtoto ama mwanawezi tupatia jina ya utamu ya mtoto ni nani? Kuko gift, usianze ni vya bure, ukagesi mzuri, kuko gift.
Una guess.
Kuko gift. Magift ziko hapa za mingi.
Let me guess.
Okay.
David.
David. Okay, mwingine ni nani? Tutamuuliza baadaye. Anakataa kwanza. Nani tena? Nani mwanezi nipa?
Héritier.
Héritier. Hapana. Okay, twende.
Jesna.
Jesna. No?
Yaani mko naenda kokote tu.
Ah.
Daniel.
Daniel?
Yeah, Daniel.
Daniel?
Wa Biblia wana nini?
Si tuna guess? It's a guesswork. It's a guesswork hadi ya ku, eh?
No.
Hakuna. Okay, nyie wote mnashindwa. Hivi gift yangu nairudisha. Yeah, so
Asigeuze jina na
kwa juu nyie hamuijue naye hata waambia. Hivi ile ni secret, tutaisemaka na tumepata mtoto na tuko na waambia ngisi mtoto amefika na jina ni fulani. So,
Ama nyewe mlikuwa mnaongea.
Anasema jina haitasemewa sahihi, ni jina make secret. Itasemewaka tukishapata bebe na tuko na furahi tena. Ya, asante baba amefika na tumekaribisha, karibu tena. Kwa hiyo wakati tena. Okay. So tumeshindwa jina. Sasa kuna siku mwenye anaweza niambia tarehe ya mtoto atazaliwa?
Mwezi wa 5 tarehe 21.
No. Kama unajua sio mwezi.
Kweli ya Aya, siseme.
Demai mdomo hata sema.
Demai samani, mwache aseme kwa juu ajui kitu chochote.
I'll be honest, niko serious. Hajui kitu chochote.
Okay, aseme.
That's not
Sema.
Yeah.
Sema.
May 29 or 28.
Hata mama mwenyewe hajui.
Gift iko kubwa tena.
Sasa iko wapi?
May 28 or 29.
Mtu babu mbibi wa mtu ongea na wewe.
May 28, 29.
Utauliza tarehe.
Hapana, unashindwa.
Okay.
Mwingine. Gift yangu iko May 1st.
May 1st.
Nani mwenye amesema May first?
Huyu hapa.
Pole sana, enda kwa masomo.
Ukasikia pole sana ile masomo.
No.
Gift yangu nirudishe.
Mwezi wa tano.
Ninaona hakuna mtu mwanaweza tena.
Hapana, hiyo si hapana.
Ni vigumu kujua tarehe, jina ya mtoto ya mtu mwenye
Daddy say June.
Mwenye alitaka kuianguka huko ni ule pale, lakini hapana.
May 20? May 20?
Ah ah.
No.
June.
Sorry.
Tarehe 1. June.
No.
June.
Oh, it's all wrong.
Kati ya May 25
June 1st.
May 24th.
Yaani umekosea kidogo.
Ah, yeah.
Kidogo tu.
Tusipate magift.
June first hapana.
No?
Mumeshindwa sasa.
Damn. This was big.
Wewe.
Oh, Abba.
Mwezi wa tano tarehe 1.
Oh, unapotea.
Bashasema.
Balisema tarehe 1.
My bad.
Tarehe 6. Wa tano. Tarehe 6.
Mwezi wa tano tarehe. Au mnapenda mimi peke niwaambie?
Hapana.
Wameshindwa na wao siwaambii.
Wameshindwa, tunangoja
Okay, acha tungoe siku yenye tutapata mgeni wetu. Asante sana.
22 tutakupata.
So
22 tutampata.
leo kuko vinywaji, kuko chakula, kuko na wanaita nini? Cake. Leo hamtatoka hapa na njala, hamtatoka hapa na kiu. Mwenye anataka mai atakamata, mwenye anataka soda atakamata. Kama kwa maneti nisaidia kuleta kule zengine, ni za mingi. Yeah, ni za mingi, mtakunya, mtakula. Alright. So tumefika wakati mzuri wa kukata keki. Aka kitu ni kadogo lakini kanakuwa utamu. Kanakuwa utamu na kapenda sana. So ni wakati mzuri ya kukata keki. Okay. Na tuko na ngoya, acha DJ atutilie kwa muziki. DJ, tia kwa muziki kwa anatuchamusha na tuko na ngoya. Bebako natayarisha hii keki. Wanaita mkati ya utamu.
Can't wait to have you in my life, in my arms.
Baada ya ile yote, Jemaina na Sheri banamuka kwanza watupigie hapa kamchezo kadogo.
Can't wait to hold you in my arms.
Basi tutakuwa hapa boa na ule mtoto. Kuya, tia muziki DJ.
Msikale, ni saa ya kukata keki sote. Mutamshusha leo.
Hata
Okay. Sijui kama DJ atatutilia muziki ya kukata keki ama kama tutaimba happy baby shower, kama tutafanya haya mimi sijui. Mnataka tufanye haya?
Keki hiyo.
Tukate haya, tuanze tuimbe ama tukate ama batutilie muziki.
Batilie muziki.
Batie muziki. Okay.
The big drink.
Nyie wote tahesabia kutatu, mukate kisha DJ atie muziki. Sijui kama DJ iko ananisikia.
DJ, DJ. DJ kulala.
Okay, sie wote tutanjia ku tatu mpaka kumoya batukatie keki. Okay, twende. 3, 2, 1, twende.
Jamani.
Okay. Okay, saidi saa ya mzuri sasa mnataona hapa sijue jina lako, sitakuita mjini. Demai anataka atuonyeshe ngisi anapakula, atuonyeshe ngisi anataka kulisha bwana yake, atuonyeshe ngisi atakuwa kulisha huyu mtoto kwa na kumbe haiko wa kwanza, lakini anaweza kuwa sahau kukulisha mtoto mdogo. Tunataka tuvione sasa, pakula, mkulishe. Tuone kama utaitia mkuu tujue sasa. Tuone sasa. Ope kiakawambi. Haitamuniga, kuna maji hapa, sorry kwanza. Haitamuniga.
Banita
Mkulishe.
muziki jameni, DJ.
Muziki papa, muziki, tia muziki.
DJ, DJ, DJ.
Nini kwa?
Nikuza nenda left.
Atakula na
Kula tuna meno le kule. Kula na meno.
na mimi.
Na bofu naenda kulisha.
Lugha zote nazijua, n'ikinyarwanda ndakivuga, byose ndabivuga.
Mimi kwake mgeni anaweza kama
Ubwo Ramasa atwereke ukuntu ajya arisha umwana.
Kiganda. Kiingereza.
Kiingereza?
Yeah.
Oh, Jesus Christ.
English.
Bale
Niliwaza hamjui Kiswahili tu. Alright.
Kiingereza.
He's going to show us how to feed a baby. If he's left with a baby, how does he feed the baby? That's what we want to see right now. Okay, let's go. Muziki!
To hold you in my arms. Haya tupige shangwe na vigelegele, it's my baby shower. Hey. Na tupige kelele, leta zawadi, leo siku ya mtarajiwa, ya mtarajiwa. Today is my baby shower.
Kijiko. Sema kijiko.
Mwatatetaji keki atakuya twala, niko naona wamingi hawapendi keki.
Na mwenye anataka kinywaji jameni, hapa ni keki ya kuenjoy, wanataka kinywaji.
Munipe keke.
Keki hapa beba.
Mwenye anataka kinywaji ni nani tumupatie? Ni nani? Kinywaji hapana. Dorika. Dorika, come here. Twende nalo, twende nalo muziki.
Okay. Okay, saa mzuri yenye tunafika ndani, najua tunajitayarisha mtoto, hatukukue hapa tu mikono mitupu. Najua kuko grupe yenye ilijitahidi na wamama wengine wakakuya na magifti. So hii ni wakati mzuri ya kuonyesha wale watu wenye walijiunga mkono kujitayarisha kupokea mtoto. Nataka da Joro atuambie ngisi vitu vitaenda ya kuleta gift.
Jambo wa mama.
Jambo.
Tunawashukuru nyie wote. Wamama tunaweza mjipigie kwanza mikono. Mnajua tuna kawaida ya wamama, tunafanya group, tunatia pesa kisha tunauza vitu. Sasa tunataka kila mama apande yulu. Akwe na kuya na diaper chenye tafikia hapo. Aleta kwa nakopeza mzazi.
Ile meza lakini mtaitosha kosa. Kwa tutacheza.
Gift yenyewe iko. Zawadi. Dema kama ipeke upatie zawadi itie mle nini?
Sasa
Tunabikura, tunakura, we are going to take out the table. Tutatosha kose nini? Tutatosha meza. Wala tunaisogeza mbele kidogo. Kila mtu pesa nyali pana, tuliuza vitu viko pale yulu, ni kukamata tu diaper, kamata nini naleta na mpokeza. Nawashukuru sana kwa support yenu, kukuwa na support dada yetu, kila mama wote mnamsupport, nashukuru sana. Muendelee kusupport vile, msichoke. Jua mama wako nazala usiku na mchana. Na kuna wenyewe wanasema jamani, msikilize kwanza kadogo. Kuna wenyewe wanasema ukishawatia kwa group wanasema kwa nini natutia kwa group hatuzae? Mtoto wako anaweza kuzala, tunasaidia mtoto wako. Hapa ni kusaidiana. Ukakuwa na $5, $10 tunaipokea kama kawaida. Jamani, tusapotiane, sio kusema ati Mama Jason anakamata pesa wala Dorika anakamata pesa anaenda kuzifanya nini. Tunanunua vitu vya kusaidia mzazi, kwa sababu sasa ikala baba ndiye atatumika yeye peke, hawezi kununua diaper. Guys, mnajua kwa nini tunataka tufanye ile group? Kuna wengine wenyewe wanatupendaka, kisi tunapendaka tusapoti wa mama, kwa sababu mama kishaikala baba ndiye anabaki kunatumika, hawezi kulipa nyumba anunue na diaper. Diaper ziko bei, lakini tukishakuwa na ungana hivi kama wa mama tunatia ile kidogo kidogo, tunauzia yule mama diaper na mawaipa, kila kitu tunamtilia pale. Baba hatasumbuka, atafanya tu ni mabile ya mnyumba, lakini kitu ya diaper sio wa mama tunakuwa tusha support hiyo mzazi, anakaa hana pressure ya diaper. Ndio maana tunapenda tusaidiane guys. Na washukuru sana, muendelee na ile roho.
Sema English. Wako namwambia.
Sema Kinyabwisha watu wasikie. Umva ndikubashima mwese abamama mwadusapotinze kuri groupe ya Dema Iwacu. Tena mwere kuherera aho ngaho mugumizemo kusapotinga. Iyo ngeze ahantu ho ndi kugurira ibintu bambwiraga iyi ni groupe imeze ute mufite ko nkurebaga hano buri munsi. Kavuga ni groupe y'abamama yo dufite kubera twarebye umumama yo yicaye ibisumbwa umupapa kugura amadaipa buri munsi, kubera usanga buri kimwe cyose kiri kureba umupapa kugura, ariko amadaipa iyi minsi garahenze, ndabwo yariho inzu ariho buri kimwe cyose agure n'amadaipa. Nicyo gituma twashizeho aka kagurupu ko kujya karasaidiye abamama. Ndabashimye cyane, nibyo twaguze biri hariya hanze, buri umwe wese agenda afate niba ari bibiri niba ari bingahe aza muhereza aha ngaha.
Amafaranga go mwatanze nagaguzemo ibintu mujye hariya haruguru muri nduza muri garaje mubifate muzana ngaha. Kila mtu akamate diaper lete hapa tumpatie mama yetu. Na
Sema Kinyabwisha.
Okay, twende pale tulete magifti tumpokeze mama. Tutakuomba usimame bakupatie unasimama.
Sijui tutoshe tebo.
Nao tuko nafasi kwa kuvitia.
Hapa angalia nafasi.
Aleta moper.
Maybe tebo tuitie huku hivi.
Eh.
Wapi? Hapa.
Mungeacha hapo hapo.
Hapa hapa.
Mungeacha mtoe tu hivyo viatu Ya muache hapo hapo.
Hivi vinywaji tuiache.
Yeah.
Wala tusogeze mbele kidogo kusudi tupate nafasi huku.
Mwisogeze kule.
Kwanza
$69 US Special Forces device turns men into it emulates 54,000.
Kwa vizuri kukuwa na warafiki, unaishi nao vizuri, kwa ajili ndio wanakupatia furaha siku kama hii. So asante kufanya urafiki, kuwa na wadada wazuri wa kushughulikia. So na asante sana, tunashukuru sana, Mungu awabariki. Kama uko na kitu ongezea. Okay. So kwa hivi vyote pesa zenye mlitoa.
Mwenye simu.
Oh, asante. Yeah. Nimechoka. Unaona hii yote ni mkono yenu, pesa za mlitoa ni hivi. Unaona haiko pesa za kidogo, ni pesa mingi. Diaper saa hii haiko ile ya $15, saa hii iko bei sana. Na kwa hizo pesa zote tulipata kwa balance kidogo yenye ilibakia, hivi tutampatia aone kenye atauza ndani. Yeah. So asante sana, tunashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Hakuna bahasha. Sasa hakuna bahasha.
Iko ndani ya moyo.
Let me say something that's in my heart.
Nina furaha sana, yani sijui naweza kuelezeaje furaha ambayo niko nayo kwa sasa hivi.
I'm so happy. I'm so happy that I don't know what to say at this moment.
Cha pili nasema asante sana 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 sana,
And secondly, I want to thank you guys so, so, so much
yani kwa kila mtu aliyetoa chochote kwangu.
for everyone who gave anything.
Akikuwa na sherehe jamani, nawaomba na nasisitiza asisite wala asiogope, yani kuniweka kwenye grupu yake ili na mimi niweze kutoa hicho kidogo ambacho
And when that person has a party or anything, don't be scared to pull her in the group so she can be able to give you the same thing as your gift.
na pale mlipotoa Mungu aongezee sana.
And where you got the things from, may God bless you
Amen.
Yaani kingine ambacho naweza kusema, namshukuru sana Demai yangu.
more. And something I want to say, I thank you, my sister-in-law.
Namshukuru sana.
What kind of DJ is that?
Namshukuru sana Demai yangu.
I thank you, my sister.
Mungu akubariki sana. Yaani huo moyo wenye uko nao uendelee kuwa nao.
May God bless you. The heart that you have, may you continue being like this.
Sikutegemea kama hivi vitu vingekuwa.
Niambie mie namwambia.
I was not expecting all those things.
Azogea.
Yaani
Asimama hapo ulipo.
Hapa nilipo.
Yeah.
Kuja hapa nilipo, mimi nitaenda huko.
wapi kazi?
Na wewe mwende pale. Nikizani kuko light ya mzuri.
Unaona sasa, yani Demai sijui kama naweza sogea hapa wamuone mzuri.
She was
Kwa jiko najifichika kule kuya hapa.
Akinde maana wewe nani?
Naomba nini? Hakika Demai, mamangu mwenyewe anajua. Huyu moyo wenye uko nao uendelee kuwa nao.
Amina.
Yaani Mungu akubariki tena kubariki sana.
Usilie mandugu.
Wewe ni mwanamke. Yaani wewe ni mwanamke kabisa, kusema wanawake wanaweza. Wewe usikose kwenda huko unaenda.
Amina, asante.
Mwanamke wa nguvu.
Anaweza.
Umepambana mpaka siku hii imefika.
Until today.
Haki ya Mungu sikuwa nategemea. Uliza mamangu mwenyewe, nilikuwa namwambia mamangu kila siku aseme sijui ile siku itakuwaje.
I did not accept all this. She always told my mom that she didn't know what's gonna happen.
Lakini ananiambia wifi yako yuko nyuma yako, usijali kila kitu.
I make a lot of
Kingine jamani, wamama wote ambao mko hapa, ambaye mmekusanyika kwa siku ya leo kwa sababu yangu, nawashukuru sana sana sana.
You're welcome.
Maria, thank you so much for coming. Nadia, thank you. Yaani kingine ambayo mwingine amenisurprise, sikuwa najua kama bibi yangu atakuja. Jana amenifanyia surprise kabisa, kwa sababu hata kwenye group hakukuwemo.
Amena.
Bibi, Mungu akubariki kabisa. Mimi ni mjukuu wako.
And God bless her.
Nakupenda sana bibi yangu.
She love her so much.
Mama, nakupenda. Mwenyewe unajua kama nakupenda. Hivyo jamani. Sina kingine cha kusema.
She don't, yeah, that's
Yeah, that's my mom.
And that's what I thought.
And that's
I said that must be her mom.
Sina kingine cha kusema jamani. Jamani, mimi niwekee tu muziki leo watu niwashukuru, niwachezee.
Chunga kwanza tuongee, DJ, chunga kwanza.
Ah, lakini sio sasa hivi mpaka yani mpaka kesho
No, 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 no.
Amena.
asubuhi. Asante sana.
Tunaenda mbio mbio na muda, tunaenda na muda demai.
Thank you so much.
Ya, asante sana.
Sikia.
Patia nani aongee?
Nimemaliza mama.
Aongee.
Ashukuru tu kidogo.
Bwana wa nyumba hawezi toka aongee. Sema neno.
Asante.
Okay, mwiriwe.
Yego.
Sinavuga menshi kubera ntabwo avuze yose yarangiye.
She won't say that much.
I know she used to do the most talking.
Icyo nakora nabashimira ku gikorwa mwakoze, ku bwitange mwitanze, kandi nakabuje n'ugundi munsi n'ahandi muzakora ibyo mwakoze aha ngaha,
We want to thank all of you for everything you did.
Amena.
kandi muzakora muciye mu muco n'umutima w'urukundo.
Another person
Mwakoze cyane.
Amen. Haleluya. Amen. Tunafika mkanisa wapi? Cha kwanza nataka kuwashukuru wa mama.
She want to thank every woman.
Hapa inaomba tuungane mkono, sio kusema ati Murundi wala Mkongomani.
Let's continue.
Ukajikuta ku groupe jameni.
Let's continue supporting each other.
Mtaje kwanza tuongee jameni wademai.
It doesn't matter what culture you are.
Mkatukuta mkanikuta mkajikuta mu groupe, mnakuta ni Mama Jasu please.
If you find yourself in a group,
Hata $5, hapana kusema ah, Mama Jasu anatusumbua kila siku na kila siku wazazi wanazalaka.
don't say that every day the parents give birth, just support her.
Hapana. Munakuwa ni support, tukue na surprise kwa mama wetu sawa hivi.
With a big heart.
Ukatia hata $5 itasaidia, hata $2 itasaidia.
Even if you give $5, $2, it will help.
Kama mnaona hivi, but nafika fasi kwani kunauzia vitu wananiambia jamani, hii group anafanyaka ni ya namna gani? Mbona na sisi tunazipenda kama sie wazungu, mtuweke kwa ile group ya kusaidia wamama hivi.
She gets somewhere, people start asking her, what kind of group do y'all have? So they can put them in the group so they can start helping.
Nawaambia sie wa Afrika tunafanya vile kwa sababu tunajua magumu ya hapa Marekani. Bibi akishaikala bwana anakuwa na magumu sana.
We know, they know that how hard it is here when you give birth.
Ndio maana tulipanga kama hii group jameni, mkwe navumilia sana.
That's why they created the group to help.
Na nina ingine natashimamisha hapa mama tutafanyia baby shower, mkajikuta mgrupe msikuwe na nani?
Every mom that have baby shower,
Msikuwe na wasiwasi jameni, na muomba shimame kwanza kidogo, njoo ule pale.
Ah?
Simama mama, simama.
Another baby.
Ule ndio nataka kufuata pale. Inaomba sasa mtajikuta kugrupe jameni, msiseme ya DJ tusamee kwanza.
You find in a group, don't say
Juu najua wa mingi hapa. Kaveri, uri kunyumva? Hariho benshi batazi uyu mumama. Hari igihe nabashira muri groupe bakavuga ngo ndabwo bamuzi. Sasa inaomba mumuone hapa. Hii mwezi makatikati pale niko natia groupe mwezi wa 5 ndio tutamfanyia mwai mwezi niko natia groupe, msikwazike mseme Mama Jasu juu banafatanisha mamwezi. Niliona nikatia groupe mbili.
Ni baraka kwa Mungu.
Amuko nasikia bakule mpaka mnipatie microphone.
No, tumia sauti yako.
I think she's good with that.
Yeah?
Yeah, you're good with that.
Uncle? Yeah.
Yeah.
Sikia. Mko nawaambia mwangle?
Yeah.
Ya, kuna saa mtaenda kutana mgrupe mnasema huyu SP ni nani, si ndio?
There's somewhere you're gonna find yourself in a group and you will ask yourself, who is this?
Juu ni mama mwenyewe, kama ukutumika naye hautamjua, si ndio?
And if you didn't work with them, you won't know who it
Ndio.
Unamjua ni mtoto wa Mungu.
is. If you don't work with them.
Huko wenyewe wamjue ni bongo ni kweli?
There's some people don't know people that they
Kweli hatumjui.
Aha.
humanity work
Ndio grupe tunataka kutia yake. Mkajikuta mgrupe mseme Mama Jasu tusumbua sana.
So the man, nobody make a group and
Please nataka mnisupport. Nashukuru sana kitu mnapenda mnanisupport hata $10, hata 20, hata $5 jameni, itauza kitu.
and she loves $5
Hata mutie.
$2.
Mutie tumsupport naye juu tunafanyia dada yetu hapa. Eh? Yeah, na mwenye kuna.
1,000. Nawashukuru sana, nawashukuru sana sana sana.
Kamata microphone mzuri.
Mnavuruga mtu na nyie.
Hao wawili ni hatari, watoe nje.
Zawadi, nyie msikuwa navurugana hapa.
Sema lady and gentlemen tuwatulie.
Niko na kurekodi. Sawa, nawashukuru sana tate vyetu liho. Tulikushimimana aba mama batu.
Usikia shindi.
Tate, kama unasikia Kiswahili, tunashukuru Mungu.
Say in her language.
Ya, tunashukuru Mungu na tunashukuru wa mama wenyewe walitusapoti kudema hii yetu, wakachanga pesa ku grupe tukanunua vitu vya mtoto. Ndio tuko nafanya nini? Tuko nashukuru Mungu, tunasema wa mama wanaweza. Ya, kwenye naenda uzia hii vitu kama nafika wanasemaka hii vitu mnavibeba wapi? Ni vya mtu mmoja, ni vya watu wangapi? Tunasema ni vya mtu mmoja. Ndio nasema kama wamama wanakuwa wanajikuta kwenye group, basi kwa nakuwa na wasiwasi wala kitu kyokyote juu tunatiaka mwezi mbele ya kusema mtu ajitayarishe kupata ile $10 wala $50. Tunatiaka mwezi mbele kusudi saa utatumika ile mwezi itaenda kuisha ushapata ile $50. Pesa yenyewe uko nayo yote. Tunatia mwezi mbele. Nawashukuru sana. Napenda mnisapoti kwa huyu mama jameni. Yeah.
Tutamsapoti.
Asante sana, nashukuru sana.
Unipatie kaneno kidogo lakini na mimi niongee ila samahani.
Oh, kuya kuya dada, kuya dada.
Oh, ni auntie yangu.
Ya, karibu sana. Karibu, karibu.
Auntie huyo.
Okay, mwiriwe mwese. Weekend byose. Webena haja. Mvuge lugha tatu zose.
Nikuze kuya kunakaribishwa na wewe.
Okay. Cha kwanza najua nyie wote mna, kwa jina langu ni Epinesi, mama yangu, dema yangu, anti yangu. Huo alikuwa jirani yangu. This was my neighborhood.
I know this yeah, for a long time.
So for a long time.
Yeah.
So. Okay, cha nataka kuongea, najua nyie wote leo ndio mnaniona. Na mie ndio leo nawaona. So, kuna niko na binamu yangu, ni kama kaka yangu mfamilia. Bibi yake yuko nafanya baby shower. It's gonna be next week. So it's a surprise baby shower. Yeah, so it's gonna be next week Saturday. Mimi siwajuagi wa mingi hapa kwa sababu wa mingi wanafanyaga baby shower wanatia gemo. Unakutaga wengine wanasema, "Hey, wewe upende kuya kuja Warundi, kuja Wanyarwanda sijui nini. Unapenda kwenda kuja Wakongomani." Juu mimi nimeolewa na Mkongomani. Sasa mimi nawaambia kama munitie yemu au mniambie nitajua hai. Wa mingi wanaangu. Sasa nilikuwa nataka nyie wote nawakaribisha, yani tarehe 15. Hiyo wiki inakuya itaanza na saa 9 mpaka saa 4 ya usiku. Itakuwa ni sehemu ya kanisa. Kama kutakuwa mtu naweza nikampatia invitation, nikamtumia kwa simu kama anaweza kutusaidia. Juu huyo mwanamke ameolewa mwaka unaisha huyo. Sasa kingali mgeni alitokea Wisconsin. So ya ameolewa hapa. So ni jamaa yetu. So na huyo mwanamfanyizaji shower hajawahi kumfanya. Yaani kama vile familia tumejitosha tumfanyizie. Ya juu ni mgeni asikuye kusema hatukumfanyizia. Ya njoo hivyo nilikuwa nataka niwakaribishe hiyo wiki inayokuya tarehe 15. Asanteni. Njoo
Amen, amen, amen. Nikuze unakaribishwa hapa, nikuze kuya hapa. Tunakaribisha nikuze hapa, mwenye nyumba kuya hapa. Kuya haraka, kuya.
Hapa na hiyo mfuko yenye uko nayo mkichwa.
Don't waste the time, don't waste our time jameni. Kamata na mikro ite kumdomo mpaka mumeno.
Haleluya.
Amena.
Ona haya sasa.
Mimi nashukuru nyewe wote kuona mnakuya. Nilikuwa najua jinsi demae zipata watu wote. Lakini tunashukuru sana kuona nyewe wote mmekuya. Ile upendo muendelee. Ile upendo muendelee nayo. Na tunafurahi sana kuona nyewe wote hapa banduku, sijue tuwaambie nini. Kie tunabambia musiende kunyumba ni mpaka asubuhi.
Utaweza.
Sasa tulikuwa nataka tukamate mafoto. Wenyewe na yeye iko na
Shanga, shanga.
Tate unakaribishwa, tate unakaribishwa.
Huyu ni shangazi yangu. Yeah, huyu ni shangazi yangu. Iko na gift.
Tata analeta zawadi.
So,
Muziki, muziki jamani.
Okay, thank you. Tuko na tate, tunakukaribisha. Tate, unakaribishwa.
Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Yesu ashimwe.
Aibazwe.
Imana ishimwe cyane.
Wamwamiko.
Mwese bantu bagera hano.
Musikilize.
Nasanga guno mukumbi gw'Imana guri hano. Imana ishimwe. Jeanne ofisiye, uyu mwana niwe bucura bwanjye.
Hey. Hey.
Jeanne ni bucura, ariko kubw'ibyo aje umwana yarambwiye ati mfite umusonga. None nanje ndabashimiye mwese, nshimiye na Jeanne, mukomeze guno murego mbe nuzampamagara akampamagara nanje nzamwitaba.
MC.
Yeah.
Ariko aka ni akambaro ko namushakiye, wenda Imana ntizamuhobora azave ku
Tate, asante. Sasa tunakaribisha mama mzazi, tunakaribisha kadogo, karibu sana.
Bwana wake asifiwe. Asifiwe tena. Jewe ku by'ukuri ndanezerewe cyane. Sinari napanze ko nza kuza. Gift wanje nari nayimurungikiye muhira. Kuko nari nzi ko ntashobora kuza ngaha kubera amagara make. Ariko amaze gushika hano yambwiye ati: "Mama, ni hafi, nuze ntuhombe ibirori." Ndavuga ngize n'ubwa mbere ndabibonye, reka ngende. None birandyoheye, nanje naho naciye kubyara nzohora niyunga mu bandi. Amen. Aha mfise nyinshi zose zizovyara, hama muzije inyuma nazo nyene zigirwe nk'uko.